Huwezi kuchukua msichana wa mtu ukamfanya mke wako. You are stupid. That's why mnakufa kufa tu kama takataka.
Mimi lazima nitamchukua upende usipende.
Mnachukua wasichana wa watu, haupeleki kitu.
Jemo, si uachane na nyumba yangu.
Nyumba gani? Utachukuaje msichana mzae mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne?
In fact hao ni wachache sana, hebu ongeza hiyo namba at least.
Siwende tu hata uonekane kwa wazazi tu bure.
Saa hii tulia kiasi nipate kakitu, si hata we unajua niko bure, siwezi watembelea hivyo.
Si ukuja hapa kesho nikupe hizi mboga mbili na mkate mbili na sukari kilo 1.
Hiyo itakuwa kuletea kijiji aibu. Sukari kilo 2 na kabichi ni nini shuali?
Kama siwezi kukuadvise ukasikia, you are not in my spirit.
Oh, poverty MLM.
Mimi bora nimemchukua awe mke wangu.
Ti mke wako?
Yes.
Si mke wako, ni muungike kama wewe. Nyinyi wawili ni muungike.
Pastor Jemo, hii 2025 hakuna kuniuzia uoga, nimefanywa mkubwa.
Yeah? Kama wewe ni mkubwa wa polisi ama politician, ukija kwa kanisa, bow down your head.
Look at this.
Hey. We ulisikia wapi ati mkubwa wako atabow down juu yako?
Nikisema watu wapiga magoti ukose kupiga utaona.
Mimi siwezi tishwa na hizo vitisho zako Maina.
Nitakupiga gumi nyingi sana.
Hata natafuta mtu wa kunilipa pesa za kufungua nazo mwaka.
Respect me.
Na kuambia ukweli, ukijaribu tu kunipiga ngume tunapatana kotini mapema sana.
Nikipelekwa kotini nasema mimi natoaga mapepo hivyo. Your Honor, nikuletee video nikitoa inaletwa nasema I think Mr. was in a demon. I think Mr. was in a demon.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Wewe fanya hivi Apostle. Hizo ngumi nazikujia. Then tuonane na wewe vizuri sana.
Tuheshimiane.
Na kuheshimu sana Apostle. Imagine hiyo ilikuwa tu jokes.
Mimi si rika yako. Christians are liar.
Wewe tunakuonea 18.
Liars.
Mimi nakwambia ukweli, hii ni time ya Christmas, uongo hapana.
Hiyo Christmas yenyewe mnaenda kukula mitula, mnaenda kukula kutangatanga, mnajaa kwa barabara. Hakuna kitu hata moja cha glory of Jesus wanafanya. Ni kukula, kukutana mbali kwa mbali, sijui ukoo wetu, sijui kwenda kwa kaburi ya nani.
Anaongea nini mkisikia kwa masikio yenu?
That's why mwezi wa Disemba watu wengi wanakufaga.
Apostle, tema hiyo mate kabisa na utubu.
You talk so much.
Alafu umepata news next month naendea msichana huko kwenyu.
Huwezi kuchukua msichana wa mtu ukamfanya mke wako.
Mimi lazima nitamchukua upende usipende.
You are stupid.
Are you crazy?
That's why mnakufa kufa tu kama takataka.
Inakuuma na wapi? Si wewe ujipatie shughuli uachane na maisha ya watu.
Mnachukua wasichana wa watu, haupeleki kitu.
Mimi bora nimemchukua awe mke wangu, mimi sina issues.
Ti mke wako
tena kihalali, kwani uko na news ati yeye hana qualities za wife material?
Si mke wako, ni muungike kama wewe. Nyinyi wawili ni muungike.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Jemo, si uachane na nyumba yangu. Ni juzi tu uliniambia nitafute kamoja nisikue single.
Nyumba gani? Utachukuaje msichana mzae mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne?
In fact hao ni wachache sana, hebu ongeza hiyo namba at least.
Surely. Siwende tu hata uonekane kwa wazazi tu bure.
Uko right, but sahi tulia kiasi nipate kakitu. Si hata we unajua niko bure, siwezi watembelea hivyo.
Si ukuja hapa kesho nikupe hizi mboga mbili na mkate mbili na sukari kilo 1. Uende.
Get away.
Hiyo itakuwa kuletea kijiji aibu. Sukari kilo 2 na kabichi ni nini shuali? Mimi sijawahi elewa ni nini inafanyanga wachungaji wana concentrate na maisha ya watu wengine.
Tunafurahi wakati kwa wenyewe kuko na vita, tunaongea mambo ya wenyewe.
Si unajua sisi tulikubaliana kama mtaendelea na hii tabia, pia sisi tutaanza kupost zenyu huko social media.
Yetu ukijaribu kuongea tunakuambia I'll consult my lawyers.
Hiyo sio tisho, cause hata mimi nitatuma wangu mpambane na huko.
Si unyamaze na wewe tuongee yako usikie usugu huo.
Allah. Allah.
Sasa na vile nyinyi ni priests wangu, mbona mnanifanya hivi na ndio tumeanza mwaka?
How do you say I'm your priest?
Hiyo ndio ukweli Jemo. You are our all time priest.
Mimi si priest wenyu. Mimi I'm not your priest.
Oh, poverty MLM. Jesus.
Maina, tuseme unataka kuanza ubaguzi hii Januari, si ndio?
I'm not your class.
Hata kama mimi sio klasi yako, haufai kuniwacha kwa mataa hivyo.
I reject you.
Imagine tumeanza tu vizuri, hakuna mtu amekuassume, mbona uniwache nje?
Kama siwezi kukuadvise ukasikia, you are not in my spirit.
Ai, mimi siwezi kubali hiyo, niko na wewe hadi mwisho.
Hatuendi popote na wewe. Utanikufia kwa njia bure. Walk out and go.
Usianze hivyo alafu nikishaondoka uanze kunitafuta kwa simu kila siku.
Nikikupigia simu niende kwa kaburi. Nikikupigia mmoja wenyu simu.
Huu mwaka hatukulazimishi hata. Kama haututaki tunasonga mbele, ministries ni mingi sana.
Hiyo ministry huko, mimi nimekuwa na wakubwa wengi hapo.
Please clap.
Nani hajui ministry wewe huwa ndio aamini mambo kama hii?
20 years tangu niingie KBC.
Maina, take care. Huu ni mwaka mpya, so usivuke na hiyo kiburi yako tena.
Hata kama uta respect ministry yangu, respect kwamba I'm a member in that KBC 20 years.
Na mbona hata sijawahi sikia watu wakiongelea story yako huku even once?
Sasa ilisahaulika nilipoenda Mombasa.
Na huyo jamaa unalalamika anakusumbua, kwani ye ni nani?
Nasikia ni mkubwa mgeni.
Apostle, nyenyekea usifungiwe TV walai.
Hata ukafuga hii mitagojea ukufe ama utoke kwa hiyo kampuni.
Usizoee kuongea hivyo cause saa hii mambo ilichange.
Kwani mtakaa hapo miaka ngapi?
Walahi ukianza kuongea hivyo mimi sioni ukifaulu kusema tu ukweli.
You can switch off, nikae hiyo miaka imebaki, then tuone.
Hii kiburi yako nimekuambia hautafaulu nayo hii 2025.
Kama ni kilabu, that's another case. Lakini something to do with the gospel, give me a call.
Sasa mimi nikupigie simu ndio nifaidike kivipi?
Hey!
Siwezi jaribu hata siku moja.
Give me a call ama uje nikupe hii gari yangu utembee naye siku 4.
Trouble don't come.
Inatosha 1 million.
Itatosha aje 1 million kwani wewe uko na gari kubwa sana?
Yes. Nikupe uende naye Kisumu, uende naye urudi tu mara 4.
Na lie. God have mercy upon us.
Hiyo itakuwa corruption na mimi siwezi ruhusu tabia kama hiyo.
Nitakupiga gumi nyingi sana.
What did you just say?
Nitakupiga gumi nyingi sana.
Oh my God.
Happy New Year guys. Thank you for watching. Thanks for subscribing. Thanks for sharing, for liking, for commenting, everything. I say thank you very much. It's a new year. We will be back tomorrow with a brand new one. Make sure you turn on the notification bell so that you don't miss the latest updates. Thank you very much. We will be back tomorrow with a brand new one. I wish you a prosperous 2025. Remember to keep it here. Stay with me. Comment, do everything. We move on very well. Thank you very much. Have a nice day. Bye.